Ni hili tumetoka safari yetu Umai, tumeenda Muisanga huko mbio mbio, kwa sababu kuwawahi watu wa wapi hapa Mauno. Basi kwa muda huu tumwachie, kwa sababu tunasubiriwa hapo njiani, tumesimamishwa. Tumesema tuanzie hapa, basi kama wale watu tuwapata pale pia nao wapate dua. Tunangojwa Gayu, tunangojwa Masange. Kwa hiyo bila kupoteza muda tuhudhurishe nia zetu inshallah, na mashia yetu tumwazime tuweze kupata faida inshallah. Zaid, karibu. Kuna kiti.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa Mauno kama ada yetu ya kila mwaka huwa tukija mahali kama hapa, na mwaka jana tulichelewa kufika, lakini leo alhamdulillah tumeweza kufika mapema baada ya ratiba fulani kuzibadilisha. Kuna ratiba ya Chubi, Aero na wapi tena Itasi, kwamba nyinyi mtakuwa kesho kutwa, lakini leo tumeweza kufika mahali kama hapa Mauno, na tukija katika Masjid Sheikh Said ndio tuliotoa jina, pamoja na masikitiko makubwa mwaka huu ndio mwanzo kumkosa mzee wetu Sheikh Khalifa Hongera. Sheikh Khalifa Hongera, Allahumma ighfir lahu warhamhu fil janna, Allahumma ighfir lahu warhamhu askinu, Allahumma ighfir lahu warhamhu askinu fil janna, amina rabbal alamin. Yeye ndio sababu ya sisi kufika Mauno kwa maombi yake na kutaka kwake, basi ikabidi tuje Mauno kwa kupitia kwake yeye. Lakini Mwenyezi Mungu la yusalu amma yafal wa hum yusalun. Tunajua hapa ndo nyumbani wako ndugu zake, wako watu wake, kwa hivyo wote tuwapa pole na tuambia adhama Allahu ajrakum wa hasana zakum wa ghafara limaitikum. Na tumepita Dodoma nyumbani kwake, tukatoa pole pamoja na watoto wake wawili sio watatu, ndio tukawaona tukawapa pole. Lakini mzee Khalifa ni katika watu muhimu sana na ni nguzo kubwa sana katika twarika na ni nguzo sana katika Ahlul Bait. Yeye nyumba yake amefungua kwa sababu ya kupokea Ahlul Bait na masharifu. Na sisi kwenda Dodoma, mara kwanza kuigusa Dodoma, yeye ndio alitupokea. Kwa sisi tumepokea naye nyumbani kwake na masharifu wote, yeye ndio pokea, na alikuwa kosi Mambrui, ziara, maulidi na shughuli yote. Na twamjua mtu alivyokuwa karimu, mtu wa tawadhu, mtu wa mahaba, mtu wa heshima, ni mtu ambaye kwamba hana mfano wake. Ile Dodoma yenyewe imeingia pengo kwa sababu ya kumkosea, sababu yeye ndio alikuwa nguzo. Masharifu wote wanaotoka Kenya nyumbani yake, masharifu wote na kuwakirimu na kuwapokea na kuangalia nini ni katika bahati yake, lakini asili yake ni hapa, na Mungu mwenyewe amemjalia azikwe oko Amerika kwa hali yote. Waman kanat maniyatu bi ardhin falaysa mutu fi ardhi siwa, Mtu kwa mauti yake mahala fulani, basi wa pale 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 unapozikwa ndio mahali palipochukuliwa mchanga wako. Yaani kila mtu zikwa pale palipochukuliwa mchanga, unachukua mchanga karibu mahali saba. Sasa kila mtu zikwa pale mahali pake. Andika uziko hapa, kazikwa kwingine kwingine, lakini Mwenyezi Mungu amrahamu.
Amin. Amin.
Na hapa tunakumbushwa na shekhe wetu wakata, kumbe khutba watu wazishika kwa kuwa sharafu makani bisharafi makini.
Allah.
Akasema kwa kuwa utukufu wa mahali ni kwa utukufu wa mtu wenyewe, yaani mahali utukuka kwa sababu ya mtu, lakini mtu hatukuki kwa sababu ya mahali. Mtu sharafu makani, mahali utukuka kwa sababu ya mtu, lakini mtu hatukuki kwa sababu mahali. Ili halipingiki. Sasa mfano wewe ukienda ukakaa Maka kule utukuki, umekaa Madina utukuki. Yaani wewe utukuki na mahali, lakini mahali patukuka. Mwangalie Mtume kila alipokwenda ametukuka, mahali pametukuka, mpaka pango la Hira ni jabali, mpaka pango la Thauri, mpaka Maka, mpaka Madina, mpaka Uhudi, kila mahali hapo kuna Mtume pale mahali utukuka.
Allah.
Na ndio Ahlul Bait wakikanyaga mahali, basi mahali kama pale huwa patukuka, hiyo haipingiki. Na alhamdulillah tufurahi leo tukiona wazee wetu, vijana, mamama zetu, dada zetu, watoto, na ile furaha yenu ndio furaha yetu, kwa sababu tumeona ile furaha imekuwa kubwa sana, na si nyingine yote ni mahaba ya kumpenda Mwenyezi Mungu na kumpenda Mtume na kupenda Ahlul Baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na kitu muhimu kama mlivyotuambia ni dua. Dua ndio muhimu sana, ambacho kwamba kitu kinachotakikana, na sisi tunaomba dua ili Mungu apitishe kabuli, na inshallah dua itakuwa iko kabuli. Jambo ambalo kwamba tutakalo kuzungumza ni kueleza hapa kwa kwamba tumeona maji. Takueleza maji nini, wazungu itaota maji. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin, yani tumeumba kutokana na maji kila kitu kilokuwa hai. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in. Tena Mwenyezi Mungu hapa akatia min ambayo kwamba ilikuwa haina jamin, waja'alna almaa kulla shay'in hayy, ile ja'alna ni tasibu mafulaini, ingekuwa waja'alna almaa kulla shay'in hayy, sabili mange kwa maf'ul awwal na kula maf'ul, lakini kwa nini min, yani kwa waja'alna min almai, yani kuna zingine haziwi hai zikipata maji, kuna zingine zikipata maji hufa, kuna zingine zitumii maji. Mfano angalia chumvi ile, chumvi ugani kitia kwenye maji geuka, sukari ile japo imeumbwa na maji, lakini kipata maji kwa sasa ndio min, yani kwa min litabiid, min tabiid maana ni baadhi. Na maji ndio sababu ya maisha yetu na ndio sababu ya maisha ya hayawani wetu. Binadamu hawezi kukosa maji, aweza kukosa vitu vyote. Wenyewe kuambia binadamu lao atakosa maji kwa masaa 24 basi atakuwa hana binadamu wote. Hebu wewe usiguse maji masaa 24, waweza? Huwezi. Maana huwezi. Lazima. Ndio kuna hata Uislamu umeweka ukitaka kuswali mpaka kufanya nini? Maji ndio kwa udhu eh. Na ukiwa na hadathi kubwa mpaka maji. Yaani maji ndio uhai na maji ndio asili ya binadamu. Mwenyezi khuliqa min ma'i dafiq. Binadamu ameumbwa na maji na hayawani wameumbwa na maji. Wa hayawani hao tunaona asili yao ni maji, na binadamu asili yake ni maji, na binadamu hawezi kukosa maji. Akikosa maji binadamu aweza kufa siku tatu tu. Siku tatu leo hunywi maji, basi wewe utakufa. Lakini kula waweza siku 7 usile na usife.
Na ndio tunaona madaktari wagonjwa wengi wakienda huwatia maji, wagonjwa wengi drip maji. Maana hata ile dawa pia, ikiwa dawa imetoka kwenye maji huingia haraka kushinda dawa ya kuumiza. Hata ile dawa ya kuumiza pia paka umeze kwa maji. Madawa ukikula paka umeze kwa maji. Na ingine tu katika ile drill ile ya maji ile. Bado tunaona hata dawa kubwa ni sindano. Sindano pia ni maji nayo. Ndani sindano tu maji kisha ndio ukapiga nayo. Na binadamu mwenyewe utasikia binadamu ni mpungufu wa maji. Na binadamu mwenyewe katika mwili wake kitu kingi ni maji kushinda hata damu. Binadamu mwili wake ni maji zaidi. Na binadamu wale madaktari wasisitiza yataka ame maji zaidi, asikose maji ya lita 2. Yaani kama zile chupa ndogo, basi usikose chupa japokuwa ni 4 kwa siku. Na usipokunywa maji ndio madhara. Hata ule mmoja katika wazungu akasema mtu akinywa maji sana basi 90 katika maradhi yake huondoka. Si aghlabu anaokunywa maji kushikwa na ugonjwa, na maradhi mingi husababisha kutokunywa maji, na hasa wakati wa baridi watu hawanywi maji, basi ndio yataka wanywe maji zaidi, kwa sababu maji ni inausafisha binadamu, hata zile figo zake pia husafishwa kwa maji. Binadamu yataka asubuhi asikose kunywa maji, ima ni half liter chupa ndogo ama chupa ndogo mbili, kwa sababu wenyewe kwambia ukishapiga maji lita 1 au half liter, basi figo zako zafanya vizuri, zashika. Na wale ambao kama hawani maji, mwisho sababisha figo kuingia kijiwe, utasikia kijiwe figo. Tena jabu katika ile figo ni maji maji, sababu ya kijiwe ni pengine vyakula vyetu hivi mboga kwa majani kuingia kama mchanga kidogo, ikiingia katika figo ikiambata, sasa ukinywa maji ushuka ile, lakini usipokunywa maji basi ile kile kijiwe kile mchanga tembe moja hukua muda utasikia mtu ametolewa kijiwe kizima, yeye mwenyewe atastaajabu kijiwe imekitoa vipi, kumbe ni maji. Na yote haya majabali, milima yote asili yake ni maji. Na hata ulimwengu, angalia maji yalivyokuwa mingi katika ulimwengu. Ulimwengu ukigawanya maboksi manne, ugawanya 1, 2, 3, basi nikwambia maboksi matatu ni maji, boksi moja ndio mchanga, yaani thuluthi tatu, makikasi robo ni maji, robo ndio mchanga. Na wewe angalia maji, angalia maji yako juu, kuna maji ya bahari katika ardhi, ardhi ni kidogo, maji ni mingi katika ardhi. Bahari kuna sehemu yani ardhi ni hili, kisha kubakia kote ni maji, yani maji ni mingi. Kisha baada ya maji kwa juu na ndani pia kwa maji, yani chini ya ardhi pia nao kuna maji. Kisha baada ya chini kuna tena na juu ni maji, juu kuna maji. Wacha maji ya mvua, kuna maji mengine wenyewe kuambia bahru makfuf, yani katika anga kuna maji. Maji yenyewe ndio sababisha jua na mwezi lisituchome. Leo kama hakuna maji, basi jua lingekuchoma na mwezi ungekuchoma. Sasa ule umoto wake huzimwa na yale maji, na hakuna kitu sahali kama maji. Na maji mpaka leo hakuna mtu yote anayejua rangi ya maji. Wewe kuuliza maji rangi gani, utasemaje? Na wauliza nyinyi maji rangi gani? Maji nyeupe. Nyeupe, hebu angalia maji nyeupe. Nyeupe si nini hapa tokani? Hizo nyeupe, maji fanana. Sasa kwa nini nyeupe? Maji hivi tokani nyeupe, lakini haya maji si umeona kanzu nyeupe. Sasa maji fanana na ile. Kwa maji ndio kusema meupe bwana. Maji fuatia pale ilipokuwepo tu. Hapa kuna blue na rangi ya blue. Hapa kuna yellow, lakini maji hayana rangi. Kabisa, maji hayana rangi kabisa. Na hakuna kitu kisiokuwa mshindani kama maji. Maji yana ushindani kabisa. Yatakwenda ikifika katika jabali, basi yale maji yenyewe ikiwa yameshindwa kupanda yatasimama pale ama yatatembea. Yaani hashindani.
Na maji hutoka kila sehemu. Kuna maji yanatoka chini ya ardhi, kuna maji ambayo kwamba yatoka chini ya ardhi, kuna maji ambayo kwamba yanatoka kwenye mlima, kuna maji ambayo kwamba yatoka kwenye jabali, kuna maji ambayo kwamba yanatoka kwenye mti, kuna maji ambayo kwamba kutoka kwenye mti, kuna maji kutoka juu ya jabali, kuna maji kutoka kwenye mlima, kuna maji kutoka chini ya ardhi, kuna maji ambayo kwamba ni ya mbinguni, yani kila mahali. Waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy. Na haya maji kama wanavyosema wazungu yazungumza. Haya maji yazungumza, maji yafurahika na maji yakasirika. Haya maji mazungu sio sisi, maji yafurahika na maji yakasirika. Na angalia katika machemchemu na katika kushuka maji, ile sauti yanatoa. Katika sehemu utaona natoka kwa nguvu, kwa ukali, na utafika sehemu utaona yatoka kwa upole. Nyinyi hapa mnasema kuna mtu aitwa mtu wa bubu, au sio? Hebu sasa, kwani binadamu atawa bubu? Mbona cha mtu wa bubu? Maana yake ni macho nyama kimwa kama bubu, yani hawezi ku. Sasa ikiwa ni bubu itakuwa hapo kuna mafhumu mukhalafa. Iko mafhumu kilugha kisekole, bwana mtu wa bubu maana yake hauzungumzi. Bubu ni mtu asifanya nini? Kwa hivyo kuna mtu mwingine si bubu, mwingine
Sallu ala nabi.
mtu mwingine inazungumza kama ule ni bubu. Kama si binadamu, kuna wenye kuzungumza na kuna mabubu, na mtu hivyo hivyo, kuna anayezungumza, kuna na bubu pia. Na maji ndio hayo, si binadamu, ndio miti na ndio hayawani. Kisha na maji yana taathiri na binadamu wengine kama maji. Ule mmoja sema ana mithlul mai sahlun sa'ighun wa idha sukhina adha wa qatal, asema mimi ni mfano wa maji sahali kabisa, lakini ukinichemsha basi ujue nitakuudhi na nitakuua. Yaani kwa watu wengine baadhi hawana maneno, lakini ukimkasirisha hapo ndo utamjua wewe yeye ni nani. Kwa haya ndo maji, na binadamu wengine ni kama maji, na maji ndo swafi, maji ndo swafi, na maji ndiyo ya kutahirisha. Wenyewe kuambia maji ya kutahirisha yako maji saba, maji saba tutahirisha. Kuna maji ya mvua, kuna maji ya mto, kuna maji ya bahari, kuna maji yanatoka chini ya ardhi, kuna maji yanatoka katika jabali, kuna maji ambayo kwamba yanatumbuka. Yani kutumbuka ni kutoka chini. Na wazungu wamechunguza, wamesema maji yakisomewa huzidi ule uzito wake. Maji yakisomewa huzidi uzito wake. Na katika maji ambayo kwamba yalikuwa bora kushinda maji yote ni maji yaliyotoka kwenye vidole vya Mtume. Tumswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtume wakati mmoja kuna maswahaba hawana maji, watu 1400. Mtume akasema leteni kidundu, akaweka mkono wake, ukawa sasa vidundu kama maji toka katika vidole vyake. Tumswalie Mtume. Ikaa kama mfano wa bomba namna hii. Angalia miujiza ya Mtume kushinda Nabii Musa. Nabii Musa alipiga fimbo katika jiwe yakatoka maji. Famfajar min 12 aina qad alima kullu unasin mashrab. Lakini Bwana Muhammad hakupiga vidole vyake. Tumswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na Mtume ameonyesha sana miujiza katika maji. Miujiza mikubwa ni kutoka katika vidole vyake sallallahu alaihi wasallam. Na miujiza mingine ni kutemea mate maji, kutufia mate. Mtume alifanya kila sampuli. Kuna mahali maji yalikuwa chungu, Mtume akatufia yakawa tamu. Kuna kwingine yalikuwa chumvi yakawa tamu. Kuna kwingine ilikuwa ni kidogo kwenye kisima ilikuwa hakuna maji, Mtume akatufia akatoka maji. Kuna kwenye kisima maji yalikuwa kidogo, Mtume akasomea maji yakatoka paka nje. Tumswalie Mtume. Sasa maji bora ni maji yanatoka katika vidole vya Mtume. Hayo maji bora sana, vidole vya Mtume yatoke maji, yakatoka maji. Na Mtume kuna maji fulani yaliyosomea dua wale wa Madina, kuna kisima cha Biru Shifa.
Yaani maji haya amesema na Mtume, maji haya ni dawa. Hata kuna bwana mmoja alidai Mtume akiitwa Musailama, akamwambia miujiza yako nini? Asa miujiza yangu ni mimi kama ya Mtume. Mtume maji ya chumvi na maji uchungu akifanya tamu, basi na mimi pia nafanya hivyo hivyo. Jamaa akamwambia haya maji ya chumvi, hebu na wewe tufanye tamu. Ule bwana akatufia ile maji, basi badili kuwa na chumvi yalikuwa uchungu kabisa, yakawa hayanwiki. Bali sasa afadhali kama kwa tufia wewe. Sasa maji bora katika ulimwengu ni maji kutoka katika vidole vya Mtume. Kisha maji mengine ambayo kama ni bora ni maji ya Zamzam. Maji ya Zamzam ni bora sana. Ndio Mtume akasemaje? Ma'u zamzama lima shuriba lahu. Maji ya Zamzam ni kwa nia utakao. Kuna mtu kutoka haji huko alikuwa haji hapa, na mtu akwenda haji hapa, wako mahaji yake hapa, sio? Basi hao ndio wana maji ya Zamzam. Maji ya Zamzam lima shuriba lahu, yani nia yote. Mtu asema twamu tomi, ni chakula, wa shifaa sukmin, na ni dawa ya maradhi, wa ghidhau, na chakula. Ule mmoja Abu Dharr alikwenda katika maji ya Zamzam mwezi mzima hali chakula, anakunywa maji ya Zamzam mpaka akafura akamnene kabisa. Kwa maji ya Zamzam ni kwa nia yote, lima shuriba lahu, yani maji ya Zamzam hata ukitaka kwa haja dini na kidunia. Bali wanazuoni wakwambia hata mtu aweza kunywa maji ya Zamzam akakunia kwa nia yako na ukapata. Wewe uko huko Mauno, yeye uko Maka, akasema na maji ya Zamzam na mnia fulani apate afia, atapata, apate elimu, atapata, apate tena yeye anakunywa wewe manufaa kupitia wewe. Ajua akikufa mwenyewe. Na maji ya Zamzam haya haribiki. Maji ya Zamzam hayaharibiki kabisa. Kuna mtu ameweka maji ya Zamzam miaka 12. Miaka 12 maji ya Zamzam baada ya kuharibika. Na kuna maji yanaharibika haraka kama maji ya mvua. Sasa maji ya mvua ni mapesi sana. Ule upesi wake ndio uharibika. Maji ya Zamzam hata licha kwa haja za kidini, hata za kidunia. Waweza kuna maji ya Zamzam ukasema mimi nana maji ya Zamzam nataka nipate mke, kapata mke, nipate watoto, kapata watoto, nipate shamba, kapata shamba, nipate duka, kapata duka, nipate mifugo, kapata mifugo, nipate nyumba. Yaani haja za kidunia, za kidini usiulize. Na kila mtu aliyokuna maji ya Zamzam amepata haja zake. Bali wengine sema waweza kuna maji ya Zamzam kwa kukaa, na wengine sema waweza kuna maji ya Zamzam kwa kusimama. Yote sawa. Na wazungu wamepima, wamesema maji ya Zamzam ni maji ambayo kwamba wamejaribu kupima na maji mengine, waona zipimo zake ziko juu zaidi. Haya maji yana vitu vingi sana. Si magnesium, si potassium, si kuna nini nini. Basi angalia sema maji ya Zamzam imepita kabisa, imepita mara 10. Haya kama ni 20, basi maji ya Zamzam ni 200. Kwa nini maji ya Zamzam ndio hivyo? Sababu iko sababu yake. Sababu ya kwanza ni kwa sababu Sayyidina Jibril. Sayyidina Jibril alipiga mbawa zake, akapiga kwenye ardhi, maji ya Zamzam akatoka. Ismail kwa mtoto mchanga ilikuwa hana maji, mamake anatafuta maji, Sayyidina Jibril akaja akapiga mbawa, maji yakatoka. Hiyo kwa sababu maji yametolewa Sayyidina Jibril, lazima iwe bora. Na yametolewa kwa sababu ya Ismail, lazima iwe bora. Kisha Mtume Muhammad ameyaombea dua maji ya Zamzam.
Allah.
Mtume Muhammad ameyabariki maji ya Zamzam. Mtume Muhammad alichukua maji ya Zamzam akanywa, baada ya kunywa akayarudisha pale pale kwenye maji ya Zamzam. Yaani Mtume akatia baraka. Tumswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wajua kwa sababu gani Mtume atie maji ya Zamzam baraka? Kwa sababu yetu sisi. Tumswalie Mtume. Harisun alaikum bilmuminina raufu rahim. Mtume alijua sisi hatumuona, akasema sumati wangu anioni, basi hata baraka zangu siachii.
Salatullah ala nabi.
Asema siachii baraka zangu, basi baraka zangu nitaachia katika maji ya Zamzam. Akachukua ndoo akanywa, kisha akarudisha. Na ni zawadi. Abdullah bin Abbas alikuwa yeye Mtu akienda akimpa maji ya Zamzam, na Mtume za salam akiletewa maji ya Zamzam, na yeye kurudi kutoka hivi, yani ni sunna kuchukua maji ya Zamzam. Na maji ya Zamzam ni ajabu sana. Maji ya Zamzam ukachukua kikombe cha kahawa, basi waweza kutia hata lita 5,000, tena na nguvu zake hazimaliziki, wala hazipungui. Ukipata ile fresh ni sawa. Kuna mtu aliuliza swala, aliuliza mwanachuoni, mbona haya maji ya Zamzam hayako tamu, si kama mineral water? Ukinywa maji ya Zamzam ile asili utaona kama ina chumvi chumvi hivi. Anatoa kwa nini? Akasema ile maji ya Zamzam si ya starehe, si ya raha maji yale, yale maji ya dawa lazima vile. Sio dawa ni uchungu. Kwa hivyo na yale maji ya Zamzam ni ibada. Maana kile maji ya Zamzam utapata thawabu. Sasa maji ya sunna. Sasa Mungu hakufanya tamu kwa sababu si starehe. Kama kuna starehe basi tena ajabu maji ya Zamzam, umma wote mabilioni ya watu wenda kunywa wala hayamaliziki. Miji mikubwa Dar es Salaam, Nairobi, wapi, ikiwa wakati wa wageni kuna mpira ama kusema, utasikia maji yana shida. Lakini maji ya Zamzam watu milioni 4 si milioni 5 na wala hayamaliziki tena mpaka hapa. Na mwenyewe nini maana Zamzam? Sikia Zamzam, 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 Zamzam ina maana Zamzam ni kukusanyika, ndio maana Zamzam. Na Zamzam ni kutoa sauti, maana maji ya Zamzam yalipotoka yalitoa sauti. Tena kisima chenyewe hata si kisima kirefu, ni kisima mpaka hapa tu, yani ni nusu. Hayo ndio maji namba 2. Namba 3, maana namba 1 ni maji kutoka katika vidole vya Mtume. Namba 2 ni maji ambayo kwamba ya Zamzam. Namba 3 ni Al-Kauthar, ni mto wa Kauthar. Inna atainaka. Sasa tutauliza swala, kwa nini bwana Kauthar namba 3? Mwanzo kwa hayo Zamzam yako duniani, yako na peponi pia yako, lakini Kauthar yako peponi tu, duniani hakuna. Kisha haya kaya Zamzam yamuombea dua na Mtume, madamu yamuombea dua na Mtume, basi lazima yale maji yawe na kabuli. Kwa hiyo ndio kisha tumabaki la nahar, kisha ni mito mingine. Mito mingine ambayo kwamba iko Misri, kuna Nile, kuna Furat, kuna Dujla. Haya, kuna nyingine iko Misri, nyingine iko Iraq. Nile iko Misri, Furat na Dujla iko Iraq. Haya ni maji, waambia ni maji katika maji ya peponi, yametoka peponi, yamepata baraka za pepo. Hasa maji ni dawa, na maji yakisomewa huwa ni dawa. Wazungu walichukua maji, wakachukua maji ambayo kwamba chupa mbili, moja akapa Muislamu ayasomee, Muislamu akasomee mpaka maji, kisha ile ya pili akusomea, kisha wakatia katika vipimo zao, wakaona maji yaliyosomewa yana dawa zaidi kushinda yale maji yaliyosomewa. Mtu alisomea maji, basi ile maji yake ikaonekana yana dawa kushinda maji ambayo kwamba yasisomewa. Kwa maji yaliyosomea huwa kuna dawa, na maji ambayo kwamba hayataji hata kusomewa ni maji ya mvua. Wanzalna minas samai ma'an mubaraka, na tumeteremsha kutoka mbinguni maji ya baraka. Mtume sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa ile mvua ya kwanza ikinyesha, Mtume akioga kwenye mvua. Tumswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mfano wa ile mvua ya mwaka ikinyesha, Mtume akitoka nje akioga. Kisha akiuliza kwa nini, kwa sema inna karibu ahdi min Allah, asema haya maji yatoka karibu kwa Mwenyezi Mungu. Yani na ni sunna mtu aoge maji yale. Na maji ya mvua ukuja ukayapata yale ambayo kwamba hayakuingia kwenye mabamba, umepata yako moja kwa moja mbinguni mpaka hivi, basi yale ndio huwa dawa sana. Mtu kama ana jini, basi jini hutoka. Mtu kama ana siri, siri hutoka. Mtu kama ana hasadi, hasadi hutoka. Angalia maswahaba katika vita vya Badri walikuwa na dhiki sana. Mwenyezi Mungu akawaletea mvua, basi ile mvua ikawapa ushujaa na ikafukuza, ikaondosha uchafu wa shetani, na wakawa nyoyo zao zikapata nguvu, zikapata imani. Kwa maji ya mvua yenyewe ni dawa. Mtu akiwa na siri, akiwa na hasadi, akiwa na shetani, akiwa na jini, ukioga na maji ya mvua, maji kama leo huwa ni baraka. Waanzalna minas samai ma'an baraka. Ndio nikasema tu mtu mmoja, kuna bwana mmoja aliugua, jamaa akamwambia nenda hospitali, akasema sina haja ya hospitali mimi, Leteni asali, akaletewa. Leteni mafuta olive oil, akaletewa. Asema leteni maji ya mvua, akaletewa. Akachanganya, baada ya kuchanganya akanywa, akapona, akawa mzima. Kwa maji ya mvua ni maji maa mubaraka, na maji yakisomewa huwa yana taathiri. Na haya maji ambayo kama nataka kuwasomea, basi hayamaliziki nguvu zake hata miaka 10 yamaliziki. Lakini almuhimu yasimalizike. Yakimalizika basi na nguvu zake itakwisha. Lakini ukiona imepungua ongeza, ukiona imepungua ongeza. Na haya maji licha ya kusomea tu, hata kuyaangalia pia huathiri pia. Kuna maji fulani, maji uangalia tu mtu, na mwingine usomea. Angalia Bwana Muhammad, tumsalie Mtume. Maswahaba wale vijakazi wanawake siku zote asubuhi kuja na maji kwa Mtume, na Mtume akaweka mkono wake tu kwenye, yani akatia mkono ndani. Ashakutia mkono ndani, huchukua, ataka baraka za Mtume. Naye Mtume mwenyewe, Mtume sasa msikiti wake kulikuwa na birika. Sijua zamani watu birika sasa mabomba. Basi Mtume akituma maswahaba, kaleteni maji, maji ya kwenye birika la msikiti. Kisha Mtume akinwa, kwa nini kunwa? Asema arju barakata aidil muslimin. Mtume asema mimi nataraji baraka za mikono ya Waislamu. Kwenye birika Mtume akimtuma mtu achukue, anasema mimi nataraji baraka za mikono ya Waislamu. Sasa ikiwa Mtume ataka baraka za Waislamu, je, Mtume mwenyewe? Hiyo mafumu muwafaka hiyo. Yaani kwa Waislamu na baraka, je, Bwana Muhammad mwenyewe zaidi? Kuna maji akitia mkono na maji yenyewe akisema watu yani asubuhi wanawake tele waje na vidundu vao, Mtume atia mkono, Mtume atia mkono, Mtume atia mkono, kisha wachukua wasema tunataka baraka. Na ndio mtu wa kwanza alifanya kombe ni Nabii Ayub. Nabii Ayub ni mtu wa kwanza. Tena Mwenyezi Mungu mwenyewe alimwambia urkud birijlika, urkud birijlika, hadha mughtasal baridun wa sharab. Yani aliambiwa piga, akapiga mguu, kisha kama nenda hatua tena, kama ni sheria tena, piga tena. Kwa hiyo maji mwanzo akapata hadha mughtasal, mwanzo akaoga, makele kombe mwanzo huoga, kisha baridun, kisha maji ya kunywa baridi wa sharab. Kwa Nabii Ayub alikuwa ni mgonjwa. Nabii Ayub, angalia mitume, Nabii Yunus alipozwa kwa maboga, alipomizwa na papa, alipotoka fambata ale shajarata miyatin, akamezwa boga le boga yale majani. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa nzi wengi, yani amepata joto ile la tumbo la samaki, yani imekuwa laini manzi, hasa ile majani ya boga ile akikimbiza nzi akala. Na Mtume ndio akipenda mboga sana kushinda mboga zote, yale maboga yale. Kwa kila leo kwa sababu ya sunna utapata thawabu. Twende katika maji. Hadha muktasal baridu wa sharab, yani haya ni maji ya kuoga tena baridi na kunywa. Kwa hiyo inaonyesha kwa maji yakitoka katika ardhi huwa ni baridi. Mwangalie Sayyidatuna Aisha. Sayyidatuna Aisha aliugua. Alipougua akaja bwana mmoja, ni mtu mwalimu mwenye kujua matibabu, mtu wa maruhani, kuangalia angalia, akamwona Sayyidatuna Aisha yuaugua, akasema huyu amerogwa. Huyu wajua kuna watu wengine utambua, asema huyu Aisha amerogwa, na ale mboga nani? Ni mfanyaji kazi wake, mtu wa nyumbani. Tena mfanyaji kazi. Kwa hiyo mfanyikazi ana na mtoto, lakini akasema hivi ule mwalimu, kwa hiyo mfanyaji kazi yuko jirani na ana mtoto, na mtoto mwenyewe amekojoa na yuko basi. Sayyidatuna Aisha akamtuma mtu aende akamuuliza mfanyikazi wake, kijakazi akaenda akamwona mfanyikazi amekaa na ana mtoto na mtoto amemkojolea. Sayyidatuna Aisha akamwambia mwiteni, akaja. Sayyidatuna Aisha akashaandika mkataba, amwambia wewe, mimi nikifa wewe ni muungwana, nishakuwa shauri. Sayyidatuna Aisha akamwita, Kaambia mambo gani umeyafanya wewe? Kwa nini ukaniroga mimi? Akamwambia nimekuroga nataka ufe. Sababu ya kufa atataka niache huri. Kama si mimi shaandika, mimi kifa sasa asiona wachelewa ufi. Na hufi basi pale mtuma. Na ndio watu wengine umroga mtu. Unajua mtu akikuroga huwa atakaovunjikiwe, akikuroga atakaona kichaa, akikuroga atakaowe kitandani, akikuroga atakaoenda akhera basi. Hakuna la tano. Mtu akikuroga atakayekaa mambo manne. Ima uvunjikiwe biashara zako, uache mke wake, utete, ugomvi, uhame mji, ama una kichaa, ama uugue kitandani. Kuna watu kadhaa kadhaa waugua wakienda hospitali ambao hawana chochote. Mimi naumwa. Ndio wasema bali madaktari wengine wanakuwa bana mambo ya kinyumbani. Yaani waona sasa shashindwa. Wakizida kizida kwa infection, kwa infection. Basi mwingine ya kufanya ili ufe, ili wewe akiona na hasad. Kuna watu hutiliwa sumu, kuna watu huliwa, hutumia majambazi, kuna watu hurogwa, kuna watu hutumiziwa majini, yani watu wakamalizwa. Wa mahalaka nasa illa nasu, wa mahalaka nasa illa nasu, kuangamiza watu msua. Sasa Dada Aisha kama mbona umefanya ati itakomalizike. Basi Dada Aisha akamwambia basi adabu yako. Akazaingia mwanamume ambao kwamba mkali mjeuri, akaenda akamuuzia. Akama nakuuzia kijakazi changu mnunue wewe. Maka anasema hata nipeke mjeuri ale makofi kweli huko. Akamuuza, kisha zile pesa akatoa sadaka. Sasa Dada Aisha ataka kujiuguza kwa nini? Alisema nataka maji katika visima vitatu. Akachukua maji visima vitatu, akachanganya, akanywa, akaoga kwa siku tatu, akapona. Yaani ikamaanisha kwa kuwa ukiwa umerogwa, ukichukua maji ya visima vitatu, ukanywa, ukaoga, uchawi huondoka. Mtume kwa ugonjwa ile maradhi yake kufa, Mtume alitia sumu na Myahudi. Basi aliamsha maswahaba akasema nataka maji visima saba. Nataka visima saba. Akaletea yale maji visima saba, Mtume akachanganya na akanywa. Kwa maji ambayo kwamba yanayotibu ni haya maji ambayo kwamba ni ya mwanzo, maji ya mvua mwanzo. Maji ya Zamzam ndio number 1, kisha maji ya mvua, kisha maji haya ya mto. Unajua maji ya mto haya yenyewe ni dawa kwa sababu inapita katika miti mingi. Inapita katika mingi. Kisha na maji mengine ni maji ya visima na maji ya bahari. Bahari ni chumvi, basi yale pia ni dawa. Tena wenyewe yale maji ya bahari wenyewe wana haswesi zake, wale walimu wajua. Wakitaka mtu kumleta yale jua maji ya bahari masaa 6 yajaa, masaa 6 yafuma, masaa 6 haja, yani masaa 6 ya mingi, masaa 6 kidogo, na masaa 6 hawi kidogo ya mingi. Basi wakitaka kumleta mtu karibu, basi kuja maji akajaa, akatia, akaleta. Wataka mtu atoke ende zake, kuangalia maji angalia siku tatu maji, si mwanielewa ama niko juu nishuke chini kidogo. Kuna maji kujaa yakawa mingi kule, ukienda sehemu za Tanga, Dar es Salaam, maji yako mingi, kisha kipande fulani waona maji yamekuwa kidogo, kisha kipande fulani waona maji si kidogo wala si mingi, yako katikati. Sasa wao wafanya dawa, wakitaka mtu aje wachukua maji ya kujaa, wafanya dawa. Wakitaka mtu ende zake, basi wachukua maji ya kutoka. Wakitaka mtu asende zake bakie, wachukua maji yale kati na kati. Hata haya maji ya bubu watu fulani hutibu kwa maji yao, tena hasa upande wa wanawake. Siwaambii maana usimkafanyia pesa hapo, siwaambii siri.
Sallu ala nabi.
Iko siri ya kufanyia hawa wake zetu maji ya bubu, lakini siwaambii. Maji ya bahari, maji ya bahari ni maji ambayo kwamba ni dawa, kwa sababu ile chumvi, wajua majini hawapendi ile chumvi. Hata wewe kama kwako wasumbuliwa na wanga, basi tukua chumvi ya mawe, kisha alafu nyunyiza nje, pambizo nyumba yote, nyunyiza kidogo kidogo tu, basi kwako mwanga hangii wala hakusumbui.
Yale maji ya chumvi ni dawa. Hata wenyewe sio kwambia ukiwa na balghamu basi tukua maji, lakini sio chumvi ile ya unga. Chumvi ya unga haina ile shakushi makami kwa ile chumvi ile madonge ile, basi ile kwamba sio tukue vidonge saba sio sema kursi cha kila siku mize kidonge kimoja asubuhi, basi kama wasumbuliwa na makororo haya, basi ile makororo hutoka. Na binadamu katika mwili wake ana chumvi. Kuna wengine na hospitali waambiwa hana chumvi kwa chini, na chumvi nyingi haifai. Mtu akiwa chumvi nyingi husababisha pressure, ana chumvi mingi husababisha moyo, ana chumvi nyingi husababisha pressure, moyo, pumzi, yaani husababisha pumzi. Kwa maji yanaposomewa huwa ni dawa, na kusomea kuna njia ya kuangalia, kuna njia ya kuvuzia, kuna njia ya kutufia. Wa mishari nafathati fil uqad, yani mshari na shari yenye kuvuzia. Na Mtume asemaje? Riqul mu'mini shifa, riqul mu'mini, yani mate ya mumin ni dawa. Mate ya je, mate ya Mtume ndio nakwambia mate ya Mtume ni dawa. Licha mate ya mtu, hata wewe mate yako mwenyewe ni dawa. Mate yako binadamu, wakati wa asubuhi kabla ya kula chochote, basi waambiwa ukipiga mswaki, basi yale mate ya kwanza kabla hujatia dawa, piga mswaki, yale mate umize ni dawa. Yani maradhi mingi yani hukusanyika zile za kula na yale matunda hukusanyika kama mate, na mate yana faida kubwa. Wewe una faida, yana faida. Mimi nitakwambia mate yana faida mbili. Faida ya kwanza ni kuzungumza. Kama mdomo wako hauna mate huwezi kuzungumza. Mopo ukauka mate. Kisha faida pili, kumiza. Hichi chakula chamizwa na mate, yani mate ndio wamiza chakula. Kama huna mate, basi itabidi kila chakula ule kama tembe, kila donge tuwe na maji huko. Kisha na mate yaziwia ile harufu ya matumboni isitoke juu, ile harufu ya matumboni isitoke juu. Lakini mate ya Mtume Sayyidina Hassan na Hussein kwa wadogo wakilia, Mtume akawapa ulimi wake, wakaanza kunyonya, wakashiba kwa mate ya Mtume. Tumswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sayyidina Abubakar aliumwa na nyoka, Mtume akamtupia mate akapona. Katada jicho lake lilitoka, jicho hili lilitoka kabisa huko. Basi lilipotoka Mtume akafanya nini? Akasomea, akatufia mate, akaja akamrudishia. Alipomrudishia basi aliona sana, hakufanya operation, mtu jicho limetoka hivi, lakini ile mate ya Mtume akatufia, akamfanya hivi bila operation, akawa tumswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hivyo haya ndio maji, na ndio haya pale akisomewa huwa ni dawa. Ama maji ni dawa. Kwa wengine unajua kaangalia yakawa ni maji upata zongo haraka, lakini maji yakisomewa ni dawa na huwa hayamaliziki. Sasa maji ikisomewa basi wewe yataka mwanzo, wale wanazuoni wanakuambia kuoga usisahau maji ya kuzunguliwa, oga nayo. Ukioga basi wewe ujue umeondosha zile siri na maradhi katika nje ya mwili. Na ukioga maji huingia zaidi katika mwili kushinda kunywa. Ukinwa hayo kama kuoga, kwa sababu ukinwa hafiki kwenye maguu maji, hafiki kwenye bongo. Lakini ukioga maji huingia mwili mzima. Na utaona mtu akiwa na janaba aambiwa aoge, swali linakuja sasa, wewe una janaba, janaba ni mahali pale tu ama ni mwili mzima toka janaba? Kuna mtu uoge, maana ile janaba ile manii hutoka katika mwili mzima kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye maguu. Kwa hiyo yani mwili mzima huathirika kwa janaba. Basi sasa kuburudisha ndio ambaye wewe fanya nini? Uoge janaba ili ule mwili mzima upate maji. Kwa hiyo ndio kuoga. Kisha na asubuhi maji ya dua uzuri ni usome, ni unywe asubuhi ala riq. Ala riq maana uwe na njaa. Ndio si ala riq. Maana riki ni mate. Maana asubuhi mdomoni hakuna kitu isipokuwa mate tu. Kwa sasa wewe unywe ala riq asubuhi unywe, kisha wakati wa kulala unywe tena. Wakati wa lala. Kisha kuoga. Kisha kuoga pia nayo nini? Uoge nayo.
Kuoga mara moja, kunywa mara mbili. Na maji ya dawa, maji ya dua ni kwa ile nia yako uliyoitia. Mimi nana maji haya, wengine sema sura Al-Fatiha, mimi nana maji haya, nia yangu ni kadhaa, nipone ugonjwa, nifanye. Wengine huwa wanataka baraka pia, wakana maji wakataka nini? Baraka. Mimi nataka nipone, mimi nataka nipate elimu, mimi nataka nipate riziki, maradhi yatoke, kila kitu kibaya. Ndio tuona hata mtu akitawadha, angalia mtu akitawadha, wanazuoni wakwambia asikuguse. Mtu akitawadha asikuguse mkono, kwa sababu ile maji huwa yametoa jamsi fulani, akigusa atakuambukiza. Ila maji ya Mtume, tumswalie Mtume. Maji ya Mtume haya athiri kabisa maji ya Mtume. Yaani maji ya Mtume ni dawa. Ndio kama sahaba wa idha tawadda kadu yaktatiluna min wudhui. Mtume akitawadha maswahaba wataka kuuana. Sio min wudhui, min wudhui. Kuna tofauti wudhu na wudhu. Wudhu ni ule wudhu wenyewe, wudhu ni maji ya kutawadha. Basi maswahaba wakipigana kila mtu ataka. Basi maswahaba atajifuta uso mkononi na alokosa ambapo kama unajua kutawadha maji kidogo, atamwangalia mwingine ambapo kwamba mkono wake umepata maji ya Mtume, naye atampangusa ili naye ajipanguse. Tumswalie Mtume. Ule alokosa maji ya Mtume atamwangalia yule mwenye maji ya Mtume, na huko kisha naye atajipangusa na yeye ili apate baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii ndio kwa uchache tumependa tueleze ili mpate kujua hii ni faida ya maji, ni faida gani? Waja'alna minal mai kulla shay'in hayy. Hasa ikiwa siku kwa hospitali magonjwa yote tutafuta vitu vya maji tu. Je, maji yasoma Qur'ani? Hata kule kwetu kuna mmoja katika walimu akimtibu mtu usomea maji kisha alafu akamtia kwa drill. Akajua maji ya drill yale yanaingia katika mishipa. Kwa yule mtu uko na haraka mtia kwa drill aswa. Kwa ile drill mtu akiwa hana maji, mtu akiwa na mtu akikota akitoa maji huanda kwao. Kwa maji ndio haya, wewe kuna wewe naweza kupelekea mtu mwingine, naweza kuwasafirisha ukampa mke wako, ukampa watoto wako. Wewe muhimu nia tu, innamal a'malu ina. Kwa hiyo zile dua tunazosoma huanza kuchanganya za mambo yote. Kila ile shida tulikuwa nayo kwa maji haya utapata. Kuna maji ambayo kwamba wengine hunyunyiza katika nyumba, wengine hunyunyiza katika shamba, wengine hunyunyiza katika gari, wakaoshia gari, wakatoa kidogo. Na kuogea, waweza kuoga kokote, hata chooni haina shida. Na maji wengine waandika kombe, kombe wakatoa zafarani na marashi na miski wakaandika. Ima andika kwenye sahani ile ya kichina ile, ama andika kwenye karatasi. Na wengine basi huwa hupiga photocopy tu, kuchukua ile karatasi akapiga photocopy kisha akatia kwenye maji dakika 15, kisha alafu akanwa ama akaoga. Utaoga siku 3. Ikiwa matatizo yako ni makubwa utaoga siku 40. Hata mfano mwanamke ataka kuzaa, basi unachukua maji unamsomea idha samaa shakat mpaka mwisho. Baada ya kumsomea unatufia, kisha mwanamke anakunywa kidogo kidogo ile maji anatia idha samaa shakat, ima usomea ama chukua karatasi ile piga photocopy tia kwenye maji, ama ile karatasi yenyewe aishika mkononi. Zote unajua Qur'ani kushika, kusoma, kuandika, kupiga photocopy yote ni dawa. Unatia pale. Lakini maji ya samaa shakat yana sharuti moja, akishakuzaa usimpe tena. Akishakuzaa basi ile maji ya mwage. Usema ngoja ngoja amalize, hata tumbo zitatoka zile. Taka pale akishakunini hiyo yeye akishakuzaa maji ya mwaga. Kwa hiyo moja katika ile sama shaka. Ndio tukasema katika juzi kwamba watu kuna yule bwana mmoja akiitwa Abdul Qasim al-Qushairi. Abdul Qasim al-Qushairi mwanachuoni huyu, mtoto wake aliugua akamgonjwa mpaka taabani, mpaka baba akakata tamaa, mtu wangu si wangu tena, huyu Mungu amtukue. Akalala akamwita Rasulullah, akamwambia Mtume. Mtume akamwambia mbona mna dhiki Abdul Qasim? Akamwambia mtoto wangu taabani, nimekosa dawa zote. Mtume akamwambia aina anta wa ayatu shifa, wewe uko wapi na ayatu shifa? Katika Qur'ani kuna aya 6 ambazo kwamba ni pozo kuponesha maradhi. Kwa hiyo somea maji umpatie mtoto wako. Basi yule bwana Akatafuta katika Qurani akapata aya 6, akasoma maji, akampa mtoto wake, akanwa, akaoga. Basi mtoto kana manashita minikati, kana kwamba ni yule ng'ombe ama mbuzi alikuwa amefungwa, sasa amefunguliwa, yani alipata nishati na akawa yuko sawa kabisa. Kwa ndio maji haya. Na kule kama mtoto wako atakapata nafahamu mzuri, ahifadhi masomo, afaulu, pia unamsomea maji na anakunywa siku 3. Unamsomea, kuna aya maalumu wasomea maji, basi mtoto hata siku za mtihani anakunywa, akienda skuli 100%. Na tushafanya wengi mambo ya skuli na wakafaulu, na mambo madrasa akafaulu. Nao ni aya wasomea tu, Arrahman alama alquran khalaqa al-insan alama al-bayan, mpaka hapo. Kisha inna alaina jamaa wa Qurana fa idha qara'nahu fatabi Qurana thumma inna alaina bayana, mpaka hapo. Kisha una sabisma rabbikal ala alladhi khalaqa sawa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-ma'a wa ghufra sanuqri'uka fala tansa fala tansa mara saba, fala tansa fala tansa fala tansa fala tansa fala tansa fala tansa. Kisha mwingine tutaimaliza sura ila mashallah na mjaha makhwa sura fadhaki nafati dhikra sadaka masaka mwisho sura. Shana iqra iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al-insana min 'alaq iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al-insana. Hizi ya tano ndio zimeshuka mwanzo, basi tusoma hizi sasa swala ya Mtume, Allahumma salli ala sayyidina bab al-ikhtilaf adad ma fi al-mas salatu wassalam daima mtarasima. Kisha basi ule mtoto atakuwa ala rik, atakunywa wakati akiwa na njaa. Kwa hivyo maji yana baraka na maji yana dua na maji huponesha, na wengi wamepona kwa sababu maji. Inshallah taala ndio tupende leo tuwe tumeeleza sababu za maji. Shekhe yetu akata mwakani kija tena sio atatuambia atatupa faida gani atukumbushe. Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una qawla fattabi'una ahsana. Wallahu inshallah mwanzo afunguliwe, tusome dua, kisha alafu ndio tuwafie.